Miaka unatafuta mtoto na ukabeba.
Ndiyo. Ndiyo.
Uliteseka kwenye humo unalia mtoto.
Ndiyo.
Siku moja umekuja mtoto, mtoto, nipate mtoto.
Ndiyo.
Ndio umekuja leo kutengua nadhiri.
Ndiyo.
Ulipobeba mtoto walikuwa na ulipokuwa unaenda hospitali wakwambia ubebe mtoto kwa sababu gani? UTI au nini?
UTI na uvimbe.
Na nini? Uvimbe tumboni.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikwambia tumboni kuna uvimbe. Njoo basi mwanangu, nakupenda.
Ndiyo.
Penda sana. Walikwambia tumboni kuna uvimbe.
Ndiyo.
Na ukaja hapa.
Ndiyo.
Baada ya kuja hapa
Nikabeba mimba.
na uvimbe upo tumboni.
Hapana.
Iliisha.
Ndiyo.
UTI
Ikaisha.
Hivi kama mmelala simuondoke tu nyumbani. Nyanyuka nenda nyumbani kama umelala. Uvimbe uko tumboni, anapima anaambiwa na uvimbe, alafu UTI na fungus ipi kali? Eh? Zinaendana. Alafu anaambiwa na nini? Uvimbe. Yesu anaondoa mpaka uvimbe kwa jina la Yesu. Sema amen. Umekuja leo? Okay, simama pale, kuna kitu nitakutamkia. Wife wako yuko wapi? Ah, hiyo njoo, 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 njoo ikibidi hata njoo. Kwa hiyo umebeba mimba.
Ndiyo.
Wala uvimbe ipo.
Haipo tena.
Na ukajifungua salama.
Nimejifungua kwa operation.
Kwa operation.
Ndiyo.
UTI haipo lakini imeisha.
Hapana. Ndiyo.
Na ulikaa bila kubeba mimba kwa muda.
Si muda sana.
Lakini ulikuwa unatamani mtoto.
Ndiyo.
Nani amefanya?
Ni Mungu.
Mpe Yesu utukufu. Kwa leo umekumbuka kuja kumshukuru Mungu. Na umependeza, ulikuwa kachokoo.
Asante.
Eh? Sasa umependeza eh? Alipokuja alikuwa kachokoo. Kama mama hivi. Sasa umekuwa mama na mama.
Amina.
Pasuka.
Amina.
Nikutamkia upasuke zaidi hapa.
Amen.
Pasuka zaidi hapo tena.